Dimitar Pantev, Mr. Tattoo, Tattoo Football, anahusishwa na Young Africans. Maana yake ni kwamba moja kati ya wahenga wanaotumia lugha ya Kiswahili adhim kabisa lugha hii aliwahi kusema ukiona golikipa anapasha basi fahamu anayetoka ni golikipa. Haiwezekani apashe golikipa halafu atoke namba 9. Ukisikia Dimitar Pantev anahitajika kwenye kikosi cha Young Africans, maana yake ni kwamba Pedro Goncalves, mwamba kabisa kutokea nchini Angola, anaweza akaondoka ndani ya viunga vya mitaa ya Twiga na Jangwani. Usama Hamisi Usama ndio jina langu, niko na Leopard John. Tunaenda kuangalia hatima ni ipi ya Pedro Goncalves ambaye yani lile soka analocheza, unajua gimbi ni chakula fulani hivi kitamu sana.
Hasa kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Mimi
Umeona eh? Sasa mnaposema Yanga wanacheza pira gimbi ni kama mnamupgrade hivi. Mimi nadhani
Tuseme pila wali bokoboko kama alopigaga Mpuma.
Subiri, subiri. Una utani na Mpuma?
Of course sasa wali bokoboko, unajua kuna wali Sasa
Mpuma huwa anapiga bokoboko. Basi Goncalves huwa anapiga wali boko, I mean pira bokoboko. Young Africans wanapiga pira bokoboko. Hatima ya Goncalves tuone ikiwa ni nini baada ya kuwa Yanga wanacheza mpira mbaya na mara ya mwisho tunafanya kipindi mimi na wewe hofu yako ilikuwa juu ya mwendelezo wa Young Africans kwenye mashindano ya Afrika. Ukasema kabisa yani kama Young Africans haitaingia hatua ya robo fainali hakuna sababu ya Pedro Goncalves kuendelea kuwepo. Sasa tuna introduce pira bokoboko leo la nani? Pedro Goncalves. Anastahili kuendelea kuwepo, Yanga wamvumilie, itakuja liwe pira gimbi baadaye, au Young Africans hizi tetesi zinazowahusisha na Dimitar Pantev waendelee kukazia hapo hapo. Lakini kumbuka Pedro hana vyeti.
Kwanza mimi nianze kwa kumzungumzia Pedro Goncalves, kwa maana tangia amejiunga na Young Africans kuwa kama kocha mkuu, mechi yake ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar ambako alipata matokeo ya bao 2-0, mabao ya Mohamed Hussein na Celestin Ecua. Lakini mpaka hivi leo tunavyozungumza ameshaiongoza Young Africans kwenye mechi 21 za michuano yote, huku akiwa amefungwa michezo miwili pekee ambayo ni dhidi ya National Al Ahly ugenini na AS FAR ugenini, huku akiwa ametoka sare tatu dhidi ya JS Kabylie ugenini, dhidi ya Simba Sport Club ligi kuu ya NBC Premier League akiwa nyumbani, lakini dhidi ya vijana wa National Al Ahly akiwa katika uwanja wa nyumbani, huku yeye akiwa ameshinda mechi zilizosalia kwa maana mechi 15. Unamwangalia wastani wa kocha kama huyo ambaye kimsingi kwenye ligi kuu ya NBC Premier League mpaka hii leo bado hajapoteza mchezo hata mmoja, na amekuwa ana wastani mzuri. Ukiangalia Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, wao ni miongoni mwa timu ambazo mpaka hii leo zimefunga magoli mengi kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Ukisema miongoni unakuwa unakosea. Young Africans ndiyo timu pekee iliyofunga goli
Lakini wapo wengine wana goli 18.
Kwa sababu wenyewe ndio top, hatuwezi kutumia neno miongoni. Wenyewe ndio top.
Basi tuseme ni
Ingekuwa tunaizungumzia timu inayoshika nafasi ya pili, nafasi ya tatu kwa kufunga, ndio kusema ni miongoni mwa timu zilizofunga magoli mengi, lakini kwa sababu wao ndio vinara pale juu, watendea haki na heshima, tunasema Yanga ndiyo timu iliyofunga goli nyingi zaidi.
She, magoli mengi wao wanaanzia mawili. Yeah. Mashujaa kafunga goli 8. So watu wengi wamekuwa wanamjaji Pedro kwenye engo ya timu kucheza, hasa timu yake ya Young Africans, yani kama vile inacheza huku mashabiki wakiwa wanaamini ipo siku tu, ipo siku tutapoteza. Just imagine kwenye mechi dhidi ya Simba Sport Club, mashabiki wa Young Africans walikuwa wanaomba mechi iishe, walikuwa wanaona kama vile dakika 90 zimekuwa dakika 200, yani mpira kama vile hauishi, walikuwa wanaomba Mwinchui aweze kumaliza mchezo, lakini bado Young Africans imekuwa inaendelea kupata matokeo. Nakumbuka Simba ikiwa chini ya mwalimu Roberto Oliveira Robertinho, ilikuwa ni Simba ambayo mashabiki wa Simba walikuwa hawaielewi, hasa timu yao ilivyokuwa inacheza, licha ya kwamba ilikuwa inapata matokeo ya ushindi. Nakumbuka Simba ikiwa chini ya mwalimu wao kwa maana ya Robertinho wakati huo ilifika mpaka kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hivi hivi wakiwa wanasuasua kwamba kila mtu alikuwa haiamini timu yake, kwamba walikuwa wanamjaji kocha, timu haichezi vizuri, timu inapiga pira bokoboko hivi hivi, lakini walikuwa na mafanikio. By the way, kwa Pedro pressure imekuwa ni mara baada ya kuondoka aliyekuwa kocha wake msaidizi kwa maana Filipe Pedro. Kimsingi Filipe Pedro nimeshawahi kuzungumza, Alikuwa ni kocha ambaye uwiano wake na Pedro Goncalves ulikuwa unaendana hasa kwenye kung'amua matendo, falsafa zilikuwa zinaendana, yani ni kama vile walikuwa wana uwiano mzuri hasa kwenye jicho la kiufundi. Lakini mara baada ya kuondoka na kupata dili huko nchini China, mwalimu Filipe Pedro ni kama vile ameacha pengo kwenye kocha Young Africans. Lakini bado Young Africans walimuongeza kocha kwa maana ya Patrick Mabedi ambaye kimsingi yeye ni kocha wa Young Africans msaidizi namba 2, kwa maana yuko pale Ricardo da Silva ambaye huyu bado uwiano wake yeye na Pedro Goncalves bado haujawa mzuri. Ndio maana umeona muda mwingi Pedro ndo amekuwa anaumiza kichwa jinsi gani ambavyo anaweza akafanya, lakini bado mimi sidhani kwamba kocha ambaye anapata matokeo anastahili kuhukumiwa zaidi ya yule ambaye anapoteza michezo au anapata sare kwa kipindi hichi.
Leopard. Kwa hiyo tukubaliane, Pedro Goncalves anapaswa kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu anapata matokeo ya ushindi, si ndio?
Yeah, of course, kwa sababu
Na lile neno lako la kwamba anatakiwa aondolewe baada ya kushindwa kuingia hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa leo tunalifuta.
Of course, kwa sababu Young Africans wao wenyewe wamelizia, kwa maana wameona nilikuwa nawaonea huruma watu ambao hawaoneleki huruma, kwa maana Young Africans nilikuwa naifikiria wakati wao wametolewa kwenye mchuano wa ligi ya mabingwa barani Afrika itawauma mno, kwa maana timu kubwa kama Young Africans back to back misimu miwili unaishia hatua ya makundi, of course unakuwa unashuka kwenye ranking.
Young Africans sio timu kubwa Afrika.
Tanzania. Basi nikizungumza timu kubwa Afrika ya Mashariki,
Timu kubwa Afrika Mashariki ni Simba, kwa sababu ndio timu iliyochukua mataji mengi kuliko timu nyingine yote Afrika Mashariki.
of course nazungumzia Afrika Mashariki unajumuisha Kenya.
Kwa hiyo Young Africans ni kubwa ndani ya Tanzania.
Nisikize, ukanda wa CECAFA. Ukanda wa CECAFA. Ukanda wa CECAFA.
Ukanda wa CECAFA kubwa ni Simba kwa sababu imechukua ile kombe mara nyingi kuliko Yanga.
Of course.
Na Tanzania Yanga ndio kubwa kwa sababu imechukua ile kombe la ligi kuu Tanzania bara mara nyingi kuliko timu nyingine yoyote.
Kuna unajua ukanda wa CECAFA kuna Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani.
Tunazungumzia kuchukua mataji, hatuzungumzii tu majina.
Of course mafanikio kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Hilal Omdurman ambao kwa kipindi hicho anasafa sana kuweza kutulia kwenye eneo moja. Hii ni miongoni mwa timu ambazo watu wengi wamekuwa hawazungumzi, lakini hii ni timu kubwa Afrika ya Mashariki kwenye engo ya mafanikio, kwenye engo ya financial muscles wako vizuri, lakini imekuwa kwa kuzungumza Simba, hem tutoke huko tumzungumzie Pedro Goncalves.
Kwenye eneo hilo tunapozungumzia Afrika Mashariki sawa. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Kwa hiyo Pedro ni miongoni mwa walimu ambao binafsi yangu nimeanza kuwahusudu, kwa maana japokuwa timu imekuwa haichezi wamekuwa wanafanya vizuri.
Kwa hiyo umepiga U-turn.
By the way, mimi najua wewe una ugomvi na Young Africans.
Okay, mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Inatokea Young Africans wanaachana na Pedro Goncalves. Kuna tetesi wanahusishwa na Dimitar Pantev. Kwa aina ya wachezaji waliopo kwenye kosta ya Young Africans, Dimitar Pantev atamaliza hata wiki tatu pale.
Yeah, inawezekana kwa sababu kocha anakuja kwenye timu ambayo anaikuta ambayo imeshatengenezwa na Young Africans mpaka kufikia hapa ilipofika imetengenezwa kwenye misimu na makocha wawili, kwa maana alianza Romain Folz akafuatia huyu Pedro Goncalves.
Yanga imeshatengenezwa, iko sawa sawa.
Kwa hiyo hao walimu wote wamekuwa wameitengeneza Young Africans na wao wenyewe uongozi wao wameona Young Africans imeshatengenezwa, ndio maana umeona sasa hivi imetulia. Kwenye dogo wameongeza Allan Okello, Laurindo Depu, wameongeza pia Buba Jammeh, wao wameona kama vile wameshamaliza kazi.
Huyo buba huyo.
Kwa hiyo timu imeshamalizika. Kwa hiyo kama Pantev kweli anahusishwa, lakini Young Africans wao mimi sidhani kama hata wana huo mpango, kwa maana wao mafanikio wanayaona. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu utakuja kunishukuru baadaye, kwa maana utakuwa unanielewa zaidi, kwa maana Young Africans wamerelax na hawana lolote ambao wanaweza kumlaumu kocha, kwa maana kocha mpaka leo bado hakuna timu ambayo unaweza kusema inaweza ikamsumbua kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, kwa maana bado hajafungwa mchezo hata mmoja. So kocha kama huyo ambaye amesha dominate ligi tayari, kwa nini umjaji? Alafu kuna timu zingine zina kocha ambaye tayari ameshafungwa kwenye michuano mingine ambayo amekuwa anashiriki. So Pedro bado anasaidia Young Africans kwa sehemu moja ama nyingine. Nimezungumza namba hapa. Tangu amejiunga na Young Africans, amekuwa kocha mkuu wa Young Africans kwenye mechi 21, amefungwa mechi 2, amedraw mechi 3, huku akiwa ameshinda mechi 16 ambazo zimesalia. So nafikiri yeye ndio kocha bora kwenye ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa, ukimtoa Florent Ibenge ambaye amekuwa na CV kubwa, lakini bado amekuwa haisaidii Azam FC.
Basi bana, Pedro Goncalves anapaswa kuendelea kwenye viunga vya Young Africans kama kocha mkuu wa timu hii, ingawa tumekubaliana soka lake ni pila bokoboko. Lusama Misi Lusama ndo jina langu. Leopard ndo niliyekuwa naye. Hivi kidogo niseme Leopard Mpuma kweli? Yusuf Ramadhani Mpuma ndo kamera operation wetu. Ramadhani Mubarak. Hii somo ya leo.